Yes sir, mambo vipi ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV. Leo tupo nyumbani kwa Jaiva ambaye tunakuja kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na vyombo ambavyo aliingiza, lakini kuhusiana na shop ya nguo. Ukitaji fashion kali za kibabe, sisi wanaume mwanangu, njoo mcheki Jaiva utapata fashion kama hizo anayo alizotupia. Mimi niite Simon BMG na behind camera yupo Maros, na hii ni U.S.A Habari TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Let's go on vibe job. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh sana mwanangu.
Unyama? Kweli?
Kweli da.
Bwana, mara nyingine tena tumekufuata.
Usala ni karibu.
Okay. Familia inasemaje?
Ah, fresh, namshukuru Mungu mwanangu. Yeah, sana.
Bwana, naona shop yuko pale, kuna vyombo hivyo hapo. Mwanangu, hebu viangazie kwanza watu wavione. Vifaa hivyo hapo. Yeah, hapo kuna hiyo Hunter, alafu kuna hiyo hapo sijui inaitwaje King Lion.
King Lion.
Okay. Okay, hebu turudishe sasa huku tuende kwa mwamba moja kwa moja atuambia na nini haswa aliamua kufanya vitu kama hivyo. Jai,
No.
vyombo hivyo viko hapo na shop iko kule. Nini haswa ulipataje hela mpaka ukamua kujikita kwenye vitu kama hivi haswa boda mbili na kufungua shop?
Unajua niseme kitu kimoja. Mafanikio ya mtu na siri sana. Ya, kwa nikitaka kuzungumzia kuhusu hela nilitoa wapi, hapo nitakuwa nakudanganya. Naweza nikakutajia mawili matatu alafu tukateleza mbali mbali sana.
Mbali sana.
Kifupi tu niseme kwamba hiyo mali nimepata tu kibinafsi kupitia njia zangu binafsi nazozijua mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Bwana, kuna watu wengi sana ambao wanapata hela lakini wanazijaribu. Tukiangalia vijana wa hapa, kuna watu walipata hela, wanamuziki haswa, watu tofauti tofauti wamepata hela lakini sasa hii hakuna kitu ambacho wanakionyesha. Before ulikuwa mwanamuziki lakini today una vitu vyo ambavyo umemiliki muziki, na huku umeamua kufata lipi haswa kwenye muziki ama kujikita kwenye biashara yako ndogo ndogo na ile shop?
Unajua mimi ni mtu ambaye lazima niegamie kwa sababu najua ni wapi napotaka kukimbilia na wapi napotaka kufikia, kwa sababu mimi ndo ninajua changamoto kazi yangu, najua ni wapi nilipotokea. Wanamuziki wapo waendelee na muziki na mimi nipo kivyangu, najua ninavyopata hela yangu na najua ni wapi napotaka kukwamia, sawa?
Okay.
Ehe. Na nikitaka kusema kwamba kuhusu vijana hapa camp, sawa? Unajua kuharibu wala kutengeneza hela ni akili ya mtu. Ya. Unajua kila mtu ana akili yake, so usifikirie maana udevu wako wote eti kwamba ndo una akili ya kuendesha hela. Hela ina siri, alafu hela ni akili. Ya. Mimi na utoto wangu wote nilijaribu kupata katika mizunguko yangu yote. Kuna kiasi kidogo nilipata tu, nikaamua nijikongoje namna gani ya kufungua hata biashara kimoja kiwili nipate hata libuku fresh baridi na shina. Umeelewa? Kwa kifupi mpaka huo unaharibu hela ni akili ya mtu. Na hapa nikichunguza vijana hapa kempu sana. Nikiwa nikichukua imagine siwezi nikapata majibu. Kwa hivyo vizuri ni kwamba ni muda wa kukaushia tu yani. From nowhere brother.
Okay. Boda zinakuwa zina hasara kubwa sana ambazo kwa mwezi unaweza ukaingia hasara mara mbili mara tatu. We unamuduje hizo hasara ambazo zinapatikana kwenye biashara ya boda boda?
Unajua kweli bodi na hasara ina changamoto kubwa sana. Ya, na hii kazi ina uvumilivu sana. Na ukitaka uishi nayo tumia roho yenye busara na roho yenye uvumilivu sana, subira. Kwa sababu changamoto ya boda ni nyingi sana. Ya, nikitaka kusema tu kwamba na ndio maana wafanyakazi wanashindana mabosi. Ehe, ni vizuri kwamba hii kazi ni nzuri ukiwa na miliki ya kwako binafsi. Ila ukitaka kutumikia bosi lazima changamoto ziwe, hata uwe mwaminifu kiasi gani plus, lakini ipo siku tu utakwaza na bosi. Kwa sababu gani? Kuna vyuma ambavyo vinaweza kuharibika kwenye pikipiki. Ehe, vitu vikubwa vikubwa. Afu leo karibu, kesho karibu, leo karibu, kesho karibu. Lazima kazi ifanyeje?
Yumbe.
Iumbe tayari, lazima kiwe nyasi. Ehe. Lakini tukitaka kuja kuchunguza kazi ya boda nilifanya, niliwahi kutumikiana sana mimi. Ni mpaka sasa hivi ni miliki ya kwangu naijua mwenyewe.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mwaminifu sana. Na japokuwa na uaminifu wangu wote, lakini nahisi kwamba bosi wangu lazima tukokotae kutokana na changamoto za kazi. Lakini hivyo tu niseme kwamba Hii kazi inaomba uvumilivu sana na uaminifu sana.
Hizo chupa mbili, ipi ya kwako kati ya hizo mbili?
King Lion ndio wa kwangu.
Na hiyo nyingine?
Hiyo ni ya brother anaitwa David.
Oh, ila mmiliki ni wewe.
Mmiliki ni mimi. Ila niseme ukweli, hiyo King Lion ni ya kwangu, hiyo TVS ni ya brother anaitwa David.
Ya, nampata.
Yeah.
Kwa ile ambayo uliniambia kwamba umechukuliwa na babako amekuletea mpya ndio yenyewe hiyo.
Ndio wenyewe hiyo.
Oh.
Au sio ndio wenyewe.
Okay. Vipi familia, mke kule, wanawake wangapi? Ushawahi kuoa au bado unachapa dunia na au
Mimi na wake wawili sasa hivi, nisikudanganye. Na wake wawili. Niseme sasa hivi namiliki wawili. Ila nikisema kikawaida, hata Bible ukisema nilio kuishi na mwanamke wa pili alishakuondoka. Sasa hivi watatu niko naye. Ila sasa hivi namiliki wawili. Yeah.
hiyo jumla ulikuwa na wanawake watatu?
Jumla kama kawaida.
Hebu tuhamie kule juu kwenye ile shop. No, shop hiyo hapo ambao inamilikiwa na wewe ama ni David ndo anaimiliki?
Hiyo shop anayemiliki ni David Mapesa kama kaka mkubwa.
Bwana, hebu tupatie siri ya nyinyi kuweza kuwa na vitu vikali sana, maana hapa kwenda kuna studio, kuna shop, kuna shop hii nyingine ya takataka za kawaida, kuna hizo hapo vifaa. Mwanangu sielewi, au mnatoaga kafara ya maalbino?
Amna. Yaani kuhusu hilo swala mwanangu, ndio maana nilitanguliza kwamba mafanikio ya mtu ni siri ya mtu. Hivyo ni kibarua tu yani. Unajua mwanaume anapokuwa anataka kujituma lazima ukubali joto.
Okay.
Ya, na mpaka nipate malio ni changamoto nyingi sana. Kwa mpaka nifike hapo nitro Jaiva, najua ni wapi nilipotokea na wapi napoelekea.
Mle mna vifaa gani ambavyo watu wanatamani, yani mapigo gani ambayo tunaweza tukakimbilia tukaja kuyachukua kwa haraka nini na nini hasa unaambia jamii inayotuzunguka kuhusiana na hiyo shop?
Mle mna pigo nyingi sana za kishua. Na nafikiri watu maarufu wanafika hapa kuja kuchukua moja moja. Ya, hata kama sipo namba zipo pale, ananipigia bwana Jaiva vipi uko wapi? Asiponikuta anampigia hata David Mapesa brother kama brother. Wewe brother uko wapi? Yaani kama sipo unaweza kaenda kwenye shop nyingi tofauti na hii. Ila zana ni nyingi sana. Kwa kuzitaja hapa itakuwa kipengele. Nesi kama watu wataonyeshwa kila kitu kipo. Wataonyeshwa, lazima waone pia zote, waone kila kitu. Na maana kila kitu kipo mle ndani. Yeah.
Kuna kwanza vya miguuni, yani
Kwanza yani kila kitu. Yaani kwanza chini, jinsi unavyovaga chini mpaka juu vyote vipo.
bei kali au bei ya chinyanya?
Nyamo Nyamwezi yani vuja bei kama kawa kempo.
Yani hapo una M1 nini unang'oka na kitu.
Boy. Yeah. Kama kawaida mwanangu.
Aise, mmejipata sana. Ila sema nini? Niwape hongera, maana wanasema mtu asipojituma basi unajikuta utalala njaa. Lakini mle ndani umesema ni wewe na brother yako. Hivi changamoto za mshiko. Unajua duka ikiwa inamilikiwa na watu wawili lazima kuna kuwepo na sitofahamu. Ehe. Hiyo hapo mnaikavaje nyinyi kama ndugu?
Hiyo changamoto hiyo inatokeaga. Lakini nafikiri au ni mambo sasa yetu. Kwa hapo nikitaka kuzungumzia hilo swala, nafikiri kwamba tunaweza tukafika mbali afu tukawa tumeingiza mambo yangu nikatoboa sana yani. Kifupi ni kwamba hiyo ni mambo ambayo tunaifikiria sisi wenyewe tunaijua.
Lakini sisi tumekuja ili tuweze kujua ni namna gani nyinyi mnafanya na watu wakajifunza kupitia kwenu. Mara ukaingia ukapiga M3 ukatoa 400,000, alafu kamwambia brother amepiga M2 na 600,000, yote inawezekana. Brother naye akaingia anapiga hivyo hivyo. Kwa mkija kuhesabu hizo changamoto zikaonekana, mnakavaje hiyo hali?
Hiyo hali hiyo lazima tuingie kwanza chemba, tuongee namna gani ya kujua ili turekebishe mambo.
Okay.
Unajua katika kazi ya kusaka changamoto na inatokeaga kwa ulichokiongea. Lakini lazima tukae tuongee, tujadili bwana ilikuwaje kwaje na mpaka iwe hivi. Tunajua namna gani ya kurekebisha ili tuzibe hiyo pengo. Kwa hiyo maji ni kwamba ila ni kitu cha kawaida tu sana, inatokeaga ni kweli. Na sivyo ya.
Biashara ya kwenu lakini unajiba mwenyewe.
Lazima. Hiyo inawezekana. Inawezekanaga sana. Inawezekanaga sana tu.
Ya kwako unajiba.
Yeah.
Unapeleka wapi hela?
Najiba inawezekanaga, kujiba ipo. Ila kwa kujiba kwako ni kama unajikopa, nafikiri kwamba hata kesho kesho kutwa ninajua namna gani nitakavyotoa hiyo hela ili nisibe hiyo pengo.
Hivi ni mara ngapi ushawahi kuchukua hiyo pesa pasina kumtaarifu kaka, alafu ukaipeleka ukaitumia kwa matumizi gani? Ni mara ngapi hiyo umefanya hivyo?
Nasi sija kufanya hicho kitu. Sija kufanya hicho kitu, ila nitakaga kufanya, ila sija kufanya hicho kitu.
Ila usigome kuongea kwa sababu unamuona yuko pale.
Ila sijawahi.
Hujawahi.
Sija kufanya hicho kitu.
Sure kabisa.
Sana yani.
Hivi mademu wako wa nje unawaambiaga nini? Umeoa ama hujaoa?
Nimeoa. Lazima niwaambie nimeoa. Shida iko wapi? Nawaambia nimeoa.
Na unawaonga?
Kidogo kidogo sio mbaya.
Hiyo pesa ndo unatoaga kule dukani ama kwenye boda?
Pesa naitoa simu yote tu ile. Naweza nikapata kwenye boda, naweza nikapata simu hata kwenye duka, hata simu yoyote, simu yoyote ile. Lazima nifanyeje? Nijue namna gani ya kumwaga ya riski. Changamoto zipo za mademu, lazima ufanye. Kama utafute hela, tafuta hela ili tuone tunaonga mademu sasa.
Hivi kwa mwezi mzima ni bajeti ipi huwaga unaipangilia ama unatumiaga pasina kuwa na bajeti kwa mwezi?
Mimi nikisema ukweli kwa mwezi huwa natumia 500,000.
Laki?
500,000. Hiyo ndo kawaida yangu.
Matumizi yapi?
Matumizi mbalimbali. Kwenye memezi naweza kusema kwenye memezi. Pia changamoto ndogo ndogo, mtoto akiumwa.
500,000 inaenea pupu inaenda.
Kama kawaida, ni kama kawaida tu. Inaweza ikaenea na siku hata ikifika hata maji ikifika hata baada ya mwezi mwingine, sio kila mwezi, lakini inaweza kutoa 500,000. Kuna mwezi unaweza kutoa 500,000, mwezi mwingine unaweza kutoa hata 400,000, 300,000, kama kutokana na matatizo yenyewe yanavyojikumba. Yeah.
Lakini neno moja kwa jamii inayotuzunguka na haswa vijana kwa ajili ya hivi vitu na pia na shop na mambo yetu ambayo yako mle, nini ambacho unawaambia haswa?
Mimi niseme tu karibu. Niwakaribishe ndugu jamaa rafiki. Hii ni shop David Mapesa. Yaani hapa karibia muda wote, kama ni namba tutawapa. Of course niseme tu kwamba karibu, kila kitu kipo. Mashabiki wangu wote wakaribie, ndugu zangu wote wakaribie, wateja wote tunawakaribisha, maana hapa panajulikana shehe. Ehe, asiyepajua ni labda tu niseme kitu kimoja.
Yupo chelewa.
Ipo achelewa sana. Nimkaribishe kwa amani na roho safi yani.
Bwana, ulikuwa nami Simon Benchi kipindi chote hiki, lakini hii hapa ni timu ya U.S.A Habari. Nyuma ya kamera yamesimama Maros. Let's go in the shop tuweze kuangalia mna mapigo gani ambaye yataweza tufurahishe ili tuje tuyachukue.
Bana, ndugu zangu, ndugu jamaa, rafiki, hii ndo shop yenyewe, sana ndo zenyewe hizi hapa. Yaani pigo zote ziko hapa kwa David Mapesa. Sio mnaelewa, lakini hizi ndo pigo zenyewe zinakaza kishua. Karibuni ndugu zangu. Hebu mwanangu onyeshe huko. Oni pigo za kinyama za kinyamwezi. Mpaka wasanii wote wanafika hapa. Kina wasanii wote maarufu unayemfahamu wewe wanafika hapa. Wewe unafikiria wapi? Ndugu zangu karibu. Hii ndo David Mapesa. Hii ndo shop kepu. Yaani vunja bei. Sio umeelewa? David Connection, David Mapesa ukimpata mwenyewe ndio L1 5 kwa 2 au sio? Onyeshe mwanangu, onyeshe. Hizi ndo zana zenyewe hizo. Pigo za kishua hizo mwanangu. Onyeshe upande wa pili zipo, za watoto zipo zote. Mwanangu changa changa ni. Hapa tufeli. Una feli wapi ndugu yangu? Yaani njoo kwa David Connection hapa zipo zana zote. Yaani unazozihitaji, fashion yoyote ile unayohitaji ipo hapa. Bana karibu, muda wote tunakaribisha yani. L1 5 kwa 2. Karibu ndugu yangu. Hizi ndo zana zenyewe. Unaziona? Za watoto zipo hapa. Onyeshe mwanangu, onyeshe, onyeshe. Zipo mwanangu.
Takupangilia, takupigia mambo.
So umeelewa lakini? Hebu onyeshe, onyeshe.
Hii hapa ya kibabe hii mwanangu.
Hebu onyesha, hebu onyesha kofia hii. Hebu onyesha hizi kofia hizi. Unazipatia wapi hizi? Eti twende da, twende da nyagizia da. Zipo hapa hapa. David Connection, hebu tafute. Zipo hapa, angalia.
Umeelewa? Pigo za kishua hizi mzee. Unafikiria wapi? Wapi unakwama mzee? Zipo mwanangu.